Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba Mzenji amemtafuta ili waweze kumaliza issue ya mdogo wake. Nafikiri hapa anamaanisha Ibraah. Ameshare picha ya Mzenji kwenye Insta story yake na kuandika, mwanangu mkurugenzi wa Dar City kaniambia tukutane tuongee swala la dogo, a very humble guy. Nitawaambia meeting imeendaje. Amemtagi pia hapa Mzenji. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa Harmonize, I don't know Mzenji anataka kufanyaje, wazungumze, amlipie Ibraah pesa ama iwaje, kwa sababu jamaa amekuwa ni mtu ambaye anasifiwa sana, amekuwa anasaidia watu wengi sana, mbali na kuwa ni mmiliki wa timu ya basketball ya Dar City ambayo pia imekuwa ikishiriki mashindano mbalimbali. Umeona wameenda Kenya kipindi fulani, wakaenda Rwanda pia, na imekuwa ikifanya vizuri. Jamaa pia amekuwa na ukaribu sana na wasanii wengi. Kumbuka Harmonize ni hivi karibuni tu aliandika akimchana Diamond kwamba ile private jet ambayo walikodi kuelekea kule Nigeria kwenye sherehe ya Juma Jux, Mzenji alilipa karibia asilimia 85 ya pesa yote ya kugharamia safari hii hapa. Na aliandika hivyo kutokana na kile ambacho Diamond alikifanya, kushare posti ama picha and then ameweka wimbo wa Ibraah copy and paste. So leo hii tena anaandika kwamba wanakwenda kukutana na Mzenji. I don't know nini kitatokea hapa, kwa sababu Mzenji amekuwa kama ana urafiki na watu wengi sana. Angalia kina Baba Levo, kina Mwijaku na nini. Na Baba Levo unajua yuko kwenye upande wa Diamond Platnumz. So leo hii tena anaenda kukutana na Harmonize. Sijui ni maamuzi gani ambayo ama ni kitu gani ambacho Mzenji anataka kumsaidia hapa. Lakini nafikiri kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize, he is willing maybe ku negotiate, kuongea chini na kuona ni jinsi gani wanaweza wakafanya njia nzuri ya kumsaidia ama kumruhusu Ibraah aendelee, ama pengine kumbakiza Konde Gang na wasuluhishe ambayo yamewafanya wafarakane, basi maisha yaweze kuendelea. Fahamu kwamba Ibraah amekwenda Basata wiki hii ambako aliitwa na amekwenda kuitikia wito. So bado vitu vimekaa hivyo. Taarifa ya Konde Gang walimpatia marufuku Ibraah kutoa kazi yoyote wala kujihusisha na masuala ya kimuziki. Maana yake ni kwamba hatakiwi kuachia kazi mpya wala kuonekana kwenye show yoyote ile ama interview yoyote ile kwa sababu ya haya ambayo yametokea. So wakawa wamempiga hiyo block, wamempatia limitation ya kuto kufanya hivyo vitu vyote, na kwa sasa hivi ina maana hawezi tena mpaka pale ambapo ataweza kusolve issue ya mkataba. So mambo yako hivyo, watu wengi pia wameonekana kuguswa na hili issue, na hii issue ya Ibraah, wengine wakijaribu kuingilia kati kwa njia ya comments, wengine wakienda front kabisa. Naona Mzenji kaamua kuchukua hatua kubwa ya kumtafuta Makonde mwenyewe na aweze kuzungumza. I don't know, lakini Harmonize anasema hapa kwamba ataleta mrejesho wa kile ambacho wamekizungumza ama hatma wameamua nini baada ya Mzenji kumuita wazungumze kuhusiana na issue ya mdogo wake Ibraah. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.